Damu ni zito kuliko maji. Sasa leo ndio Tycoon amejua Dave anashika wahalifu. Unatupima bangi? Mbona unatupima bangi? Usidhani ukiongelelea Dave vibaya utaendelea poa. Sasa umepata hiyo point ile nilikuwa nakwambia. This is the reason why I was against you. Ulitusi Dave, unamwekea pembe za shetani. Umeongelelea vibaya, ukasema ana act. Hadi ile siku ulipotea ukasema walikuwa na act. Yaani kuna kujeuri, sijui ulipata ka 1500 mali ulienda kuperform ndio ilikupea ujeuri. Sasa hiyo 1500 imeisha. Umerudi kuomba msamaha. That is it and that's what you are doing. Na nilikwambia lazima Dave ni mtu wa Mungu, huwezi cheza na yeye. Sasa umesikia? Lakini umefanya vizuri kuja kuomba msamaha. Yes. Ile siku nilisema ulienda kuperform pale ulivaa vibaya. Sati ilikuwa inafika kwa your knees, kwa toes, yeah? Yeah. Na shingo ya sati sijui ilikuwa nafika hapo kwa chest yako, shingo peke yake, shingo ndefu. So nadhani maisha amekuchapa kidogo, na I think you have learned something that never abuse the hand who feeds you. Sasa umeshika hapo. Never abuse Dave. Huwezi bishana na mwenye akubishana na wewe. Unamtusi na hajakufanyia lolote mbaya. Mtu ambaye amekaa tu na wewe. Anakulipa tu pesa vizuri. Wewe umetoka na yeye umeanza kumabuse. That's very unfortunate and that's null and void. That's null and void. I think you've now learned something. Even now mafans sawa. Hawa wako na uwezo wa kukuombea vibaya. Ulimi ni kitu kidogo sana lakini inaharibu mambo mengi. Iko kwa the book of Proverbs. Ulimi ni kitu kidogo lakini inachoma dunia nzima. Hiyo kitu unatoa kwa ulimi yako ndio inakuumiza. So mind your talks. You need to mind your talks and you need to mind what you are thinking. You need to think like a human being. And you need to think like someone ambayo Dave alisaidia, alimsaidia, alimtoa mahali akamweka mahali. So you need to do that. You need to search Dave and msalimiane na mwambie face to face, Dave, hapa nilikukosea nikakuwekea pembe ya shetani. Sasa hapa nakuomba msamaha wewe na Nita, wewe na familia yako, nilikukosea. And ukifanya hivyo ndio I will accept apology that you are going to deny. I'm going to accept what you are saying here on media. Lakini before that, wacha tukupima bangi. Stop messing our mind. We are not children. Now umekuja hapo juu umeona you just need fans. Unapima akili za fans, unataka kuona wanasema nini. That's what you are trying to do. Yeah, you are measuring the brain of fans. Sasa si our fans watasema nini nikisema hivi, nikisema hivi. But you need to search Dave, ni msalimiane, muombe msamaha. Nikiona live on camera, hiyo tutakubaliana. Lakini bila hiyo unasema tu ho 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 ho, sijui ho nimelichapa ho ho. Kiburi kando. Otherwise najua umenielewa Mr. Mpizy Tycoon. Yes, why don't usibi, kuna wimbo mwingine ulitoa ati huwezi jaribu kubishana na mimi. Don't try to, usijaribu kubishana na Dave. Usijaribu kubishana na mtu ambaye hana maneno na wewe. Hiyo itakuramba na imekuramba na bado itakuramba. Usipotafuta Dave muongee, mtengeneze hiyo maneno, itakuramba. Unajua mafans hapo wako na uwezo wa kukuombea vibaya na wako na uwezo ya kukuombea vizuri. You need to know that. And those fans, without those fans haungefika hata ungekuwa na hizo subscribers uko nazo. So you need to respect fans. You need to give them their time. You cannot abuse their beloved Senior Dave And then you expect something good from them. Eh? Some of them najua hawako wamesubscribe juu ulikuwa against them. Sasa hii umeona subscribe zake hazisongi, umeona urudi kwa Senior Dave. Nimekemea hiyo pepo mbaya. Never abuse Senior Dave and you need to learn how to talk to people. Dave is not your age mate. Even me, I'm not your age mate bwana. Wewe ni kijana mdogo sana. Wewe ni kijana mdogo sana. Yeah. Wewe umezaliwa unakaa hata kama umezaliwa 203. Wewe ni kijana mdogo, so lazima heshimu wakubwa wako. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation. Najua Mpizy Tycoon umenielewa. Najua huja subscribe hii YouTube channel. Subscribe. Mimi nilisubscribe yako. Wewe pia subscribe hapo. Thank you.